Tuko hapa Dr. Mohamed, karibu tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri hii leo, Simba akimkaribisha Al Ahly ya kule nchini Misri kwenye African Football League. Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Mambo yanaenda?
Salama mwanangu, niambie.
Heshima.
Marahaba. Yes, leo tumekuja kuandika historia kubwa, historia ya mchezo wa mpira wa miguu, historia ambayo inakutanisha na Simba. Na leo nimefurahi, nimekutana na ndugu yangu ametoka Kigoma, huyu hapa, huyu ni mwenyekiti wa tawi kutoka wilaya ya Kibondo pale Kigoma, amekuja kutusalimia wana Simba, amekuja kuipa nguvu Simba yake. Anataka kumuona Willy Somba Onana, anamwambia unaona, weka pale, tia mpira pale. Yes, hiyo ndio kazi ambayo umetuleta hapa saa 4 saa hizi asubuhi, tuko Benjamin Mkapa, ni tamasha kubwa la ufunguzi wa African Football League. Wow, what a moment katika maisha yako yote unakwenda kuandika historia. Yaani ile profile yako mwanangu ndio kusomesha waandishi habari, unakwenda kuhadi batini kwamba ulikuwepo, ulikuwa ni sehemu ya mchezo wa African Football League uzinduzi kwa mara ya kwanza tangu kuanzisha kwake Simba dhidi ya National Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na wewe pia Zainabu Mohamed ulikuwepo. Unaona vizuri? Jambo kubwa. Kwa hiyo wana Simba tumejipanga vizuri kwa upande wa mashabiki, ndio maana tiketi zimeisha na washabiki tuko hapa kwa ajili ya kusubiria mchezo. Then uwanjani tunamwachia master mbinu, mwalimu wa mpira, tunasema ni mwalimu wa tactical objective football Robertinho Vieira na benchi lake la ufundi kuhakikisha kwamba anakiandaa kikosi salama kuelekea mchezo huu muhimu. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na National walivyo, ni timu bora barani Afrika, tunawaheshimu, lakini takwimu zinatubeba. Mara zote ambazo wamefika hapa Benjamin Mkapa, tushawahi kuona hapa wameshinda. Kwa maana yake tuna takwimu kubwa dhidi yao. Kwa hiyo binafsi tunajua tutashinda kwa goli nyingi tu ambazo zitatufanya tuwe nafasi nzuri ya kushinda mchezo wa pili na hatimaye kwenda kwenye hatua nusu finali inshallah.
Mashabiki mnaonekana hamna hofu wala hamwazi chochote.
Yeah, sisi hatuna, tuna hofu gani? Hivi wewe Simba hapo kwenye ardhi yake ya nyumbani, Simba hapo kwa mbugani mfano Mwanyika anakuwa na hofu eneo la kwake? Hatuna hofu, tunajiamini, tuna confidence ya kutosha, tunajua kwa ubora wa kikosi chetu tunakwenda kushinda mchezo huu dhidi ya hawa Power Dynamo. Tunajua wao pia wanatuogopa na wanatuhofia dhidi ya hawa National Ahly, kumradhi, sio Power Dynamo. Tunajua wanatuhofia, ndio maana hata wamekuja mpaka na mashuka yao, mabegi, maji, biskuti, vyakula, mpaka na mapipa wamebeba. Tuliwaambiwa wangebeba mpaka udongo kaja nao hapa, mpaka huu uwanja pichi wangechukua kwao wakaleta. Lakini pamoja na yote hao, sisi tunawaambia tumejiandaa na tutashinda mchezo inshallah. Na hapa Benjamin Mkapa utashuhudia mpira ambao haujawahi kutokea. Watu zaidi ya bilioni 7 duniani wanakwenda kuiona tukio hii. Hakuna, unajua kila mtu atamani kuwa nafasi hii, hata wale ngogwe watamani kupata nafasi kama hii, wamekosa.
Ukitazama upana wa kikosi cha Simba, amerejea Inonga, amerejea Manula, jana tumewashuhudia mazoezini, pengine inaenda kuwa chachu ya kuchagiza matokeo mazuri siku ya leo.
Yes, of course ukiona Henock Inonga, Varane Baka ni one of the best player we have kwenye kikosi chetu, ni kwenye central back. Umeona namna ambavyo amekuwa bora akipia na Che Malone Fondoh kwenye eneo la central back. Ametoka kucheza mechi ya mchezo wa kimataifa timu yake ya Congo DRC dhidi ya Angola, amecheza dakika zote 90. Baada ya mchezo ameweza kuflight na kuja Tanzania kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo binafsi atakuwa ni sehemu ya mchezo na tunamshukuru kwa kuwahi na kuwahi kurecover mapema mara baada ya kutoka kwenye majeraha aliyosababishwa na Hija Ugando, mchezaji wa Coastal Union, mechi ya hapa Benjamin Mkapa ilikuwa Uhuru kwenye mchezo wa NBC Premier League ya round 3. Kwa hiyo binafsi itaongoza kitu kwenye eneo la nyuma, hasa ukiangalia kuna makosa madogo madogo ambayo huwa anafanya Kennedy Wilson Juma. Leo watu yaona makosa hayo.
Mpira litapigwa haswa.
Yes, itakuwa pigo, yani mpira leo kila mchezaji atacheza to the maximum kuhakikisha kwamba dunia inamuona, kwa sababu rais wa mpira wake yupo hapa, rais wa mpira Afrika yuko hapa, Wenger mkurugenzi wa ufundi FIFA yupo hapa, wanataka kuionyesha dunia wao ni kina nani. Unanielewa? Yes, kwa hiyo tunatarajia mpira mzuri, mpira sambusa, mpira la kasi, mpira burudani na magoli ya kutosha. Na sisi wana Simba tutakuwa tusema mchezo. Mimi na brother wangu hapa tutakuwa jukwani pale tukicelebrate, tunakuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tukionekana FIFA kule, na sisi pia tutaonekana.
Hii haiwahusu au mnawakaribisha?
Hii haiwahusu. Shughuli ya watoto, shughuli ya watu wazima, usilete watu wadogo.